Tunaona kwamba maamuzi ya jaji yalikosewa, yalikuwa na makosa na sio maamuzi halali, ukiondoa yale ambayo nimeyazungumza tayari kidogo wakati natoa hiyo misingi muhimu ya mbele. Mpaka uchambuzi wa jana kulikuwa na maeneo 12 ambayo jaji amekosea katika maamuzi yake kuhusu mapingamizi yote mawili, pingamizi la kwanza na pingamizi la pili. Sina hakika kwamba tutaweza kuyazungumza yote 12 kwenye mkutano huu wa leo peke yake. Na makosa ya jaji hayako kwenye maeneo tu hayo 12 kwa sababu bado uchambuzi unaendelea. Lakini mpaka ninavyozungumza na nyinyi hapa bado hatujapata nakala ya kimaandishi ya hukumu. Tulifuatilia jana hatujaipata, tumeifuatilia leo asubuhi mpaka mchana huu hatujaipata. Kwa hiyo kuna mengine makosa zaidi tutayaona kwenye hukumu ya maandishi. Lakini kwa sababu tulikuwepo mahakamani, tulisikiliza wakati ushahidi unatolewa na hata wananchi ambao hawakuwepo mahakamani na wadau wameusikiliza, kwa sababu mwenendo wa kesi hii ulikuwa unafuatiliwa kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, na tumesikiliza hukumu ya jaji, uamuzi wa jaji kwa ukamilifu wake. Nitazungumzia baadhi ya hayo maeneo 12 kwa muktasari. Eneo la kwanza ni swala la jaji hakuongozwa na msingi wa kwamba kwenye mashauri ya kijinai ushauri unapimwa kwa ushahidi bila mashaka yoyote, proof beyond reasonable doubt. Huu msingi haukumuongoza na kwa mashauri ya kijinai katika jambo kama hili la kukataliwa au kukubaliwa kwa maelezo ya onyo, kwa maana caution statement, upande wa shahidi wa jamhuri ukitaka kuileta ile statement kwenye kesi hii uliletwa na Kingai, shahidi namba 1. Upande wa utetezi ukipinga isikubaliwe, kwenye kesi hii mshtakiwa namba 2 Adam Kasekwa maarufu kama Adamo alipinga kwamba haya maelezo sio halali, hayawezi kuingizwa na kushughulikiwa mahakamani, kwa hayo mapingamizi mawili ambayo yaliwekwa. Msingi wa kwanza ambao ulipaswa kumuongoza jaji ni kwamba jukumu la kuthibitisha kama hayo maelezo ni sahihi na halali au la, na yakubalike au yasikubalike, mzigo unahamia kwa jamhuri, kwa upande wa mashtaka. Kama tayari upande wa utetezi umeshaonyesha mashaka, na jaji katika kupima kama upande wa mashtaka uko sahihi au uko sahihi, anatakiwa apime kwa kipimo cha proof beyond reasonable doubt. Huu msingi haukufuatwa kwa kile mtakachokiona kwenye sababu nyingine tutakazoendelea nazo. Kwa hiyo kwanza huu msingi haukuzingatiwa kabisa katika jambo hili. Kwa hiyo matokeo yake jaji ameegemea katika maelezo ya upande mmoja bila kuyachunguza usahihi wake au kutokuwa na usahihi wake, pamoja na kuwa maelezo hayo yalihojiwa mahakamani na ushahidi uliohojiwa mahakamani, alafu akaacha kusikiliza uzito wa maelezo na ushahidi wa upande wa utetezi, akaamua kutoa maamuzi, sehemu ya maamuzi yake ikiwa ni maoni yake bila hata kuzingatia matakwa ya kisheria. Jambo hili si jambo la haki. Pili, jaji katika maamuzi yake, kwa sababu mapingamizi yalikuwa mawili. Pingamizi la kwanza ni kwamba watuhumiwa walihojiwa nje ya muda wa kisheria unaotajwa kwenye kifungu cha 50 wa masaa 4 mara baada ya kukamatwa. Kwa hiyo ni msingi, hilo ndio pingamizi la kwanza. Msingi wa pingamizi wa kwanza ulikuwa hapa kwamba kinyume na kifungu cha 50 cha sheria ambacho kimeweka masharti ya moja kwa moja kwamba mahojiano lazima yafanyike ndani ya kipindi cha masaa 4, jaji hakuzingatia jambo hili. Huo ndio ulikuwa msingi wa pingamizi la kwanza. Lakini msingi wa pili ni kwamba Watuhumiwa, hayo maelezo yaliyoletwa yanayoitwa maelezo yaliyoletwa mahakamani yamelazimishwa mtuhumiwa kuyasaini baada ya mateso. Kwa hiyo msingi wa pingamizi la pili ni kwamba maelezo haya hayana uhalali kwa sababu mtuhumiwa aliteswa kabla ya maelezo haya. Sasa katika kukubali hoja za utetezi, jaji ametumia kisingizio cha kwamba bado kulikuwa kuna kumtafuta mtuhumiwa mwingine anaitwa Moses Lijenje, na kwa sababu ya upelelezi wa kumtafuta huyo mtuhumiwa ilibidi muda wa ziada utumike, ndio maana mahojiano hayakufanyika. Jambo hili halina uhalali wa kisheria kwa sababu wajibu wa kumtafuta mtuhumiwa ni wajibu wa polisi, sio wajibu wa mtuhumiwa mwingine, na upelelezi juu ya mtu mwingine ambaye hayuko hajakamatwa hauwezi kuhusishwa na upelelezi wa mtu ambaye ameshakamatwa tayari. Yule aliyekamatwa anatakiwa haki zake zizingatiwe, maelezo yake yaandikishwe ndani ya muda. Kwa bila kujali, nitaizungumzia baadaye ukweli kwamba Moses Lijenje hakutafutwa au alitafutwa. Swala tu la jaji kufuata kwamba eti kufuata maelezo ya polisi kwamba eti walishindwa kuandikisha maelezo katika muda wa masaa 4 kwa sababu walikuwa na kumtafuta mtuhumiwa Lijenje halina uhalali kabisa wa kisheria, kwa sababu kushikiliwa kwa mtuhumiwa mmoja na kutoonekana kwa mtuhumiwa mwingine hakuzuii mtuhumiwa mmoja kuandikishwa maelezo yake. Na upelelezi juu ya mtuhumiwa mwingine, jinai inamhusu mtu binafsi. Jinai ya mtu mwingine haiwezi kumhusu mtu mwingine. Huo msingi jaji hakuuheshimu. Hilo ni jambo la pili ambalo limejitokeza katika makosa ya uamuzi ambao jaji ameufanya. Tunasema kwamba waliacha kuandikisha maelezo eti kwa sababu walikuwa wanazunguka na huyo mtuhumiwa mwingine kufanya upelelezi. Ushahidi ulioko mahakamani wa vielelezo na maelezo yaliyotolewa mahakamani na hata huyo shahidi namba 1 mwenyewe ambaye ndio msingi wa jambo hili ni kwamba polisi waliandikisha maelezo ya mashahidi wawili, wale wadada wawili ambao walidaiwa kwamba walikuwepo wakati watuhumiwa wanakamatwa, waliandikisha maelezo na wakasaini seizure certificate, wakasaini utaratibu mzima huo. Hawakusema kwamba hatukuwa na muda wa kuandikisha maelezo kwa sababu eti tunamtafuta mtuhumiwa mwingine. Lakini ilipokuja swala la mtuhumiwa kupewa haki zake za kikatiba na kisheria, wanatoa kisingizio kwamba walikuwa wanamtafuta mtuhumiwa mwingine. Kwa hiyo ni sababu ya tatu. Nne, jaji amekubaliana na maelezo potofu na kufanya uamuzi usio sahihi kwamba eti kwa sababu jalada lilifunguliwa Dar es Salaam hakukuwa na uwezekano wa kuandika maelezo Moshi walipokamatwa tarehe 5 mwezi Septemba. Jaji anakubali kabisa katika maelezo yake kwamba walikamatwa tarehe 5, lakini maelezo kwa kadiri ya ushahidi wa Kingai ya kwamba yameandikwa tarehe 7, wakati kwa kadiri ya ushahidi wa mtuhumiwa anasema alilazimishwa kusaini kituo cha Mbweni maelezo tarehe 9. Bila kujali tarehe 7 au 9, jaji anakubali yeye mwenyewe kwamba jambo hili limefanyika nje ya muda. Lakini jaji anatoa hoja isiyokuwa na msingi wa kisheria kwamba jambo hili ni kwa sababu ya kuwasafirisha watuhumiwa kwa kuwa jalada lilifunguliwa Dar es Salaam. Hakuna kifungu chochote cha sheria kinachosema kwamba jalada likifunguliwa sehemu A, mtuhumiwa akikamatwa sehemu B hawezi kuandikishwa maelezo kwenye kituo chochote cha polisi cha sehemu B mpaka asafirishwe kwenda sehemu A. Na kama hiyo ndio ingekuwa principle, inazaliwa sababu ya tano. Kwa nini wale wadada wawili walioandikishwa ushahidi Moshi hawakusafirishwa mpaka Dar es Salaam lilipofunguliwa jalada Central na kuandikishwa ushahidi wao, waliandikishwa Moshi? Kwa hiyo huu mchezo umefanyika tu kuficha ukweli kwamba maelezo yaliandikishwa nje ya muda na maelezo yaliandikishwa baada ya watuhumiwa kuteswa.
Mimi Julius Joseph Masabo, katibu wa habari na uenezi kwa umma wa chama cha ACT Wazalendo kupitia ngome ya vijana, napenda kuwatakia Icon TV heri Na fanaka wanapoelekea kusherehekea sikukuu yao ya kutimiza miaka 5 ya kuihabarisha Tanzania, miaka 5 ya kuihabarisha dunia, miaka 5 ya kutoa taarifa sahihi na kwa wakati sahihi kwa taifa letu. Mimi kama kijana nafarijika kuona timu ya vijana wa Icon TV wakifanya kazi kubwa ya kuihabarisha Tanzania na dunia kwa ujumla. Happy birthday Icon TV.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika.